Hello, mimi naitwa Timmy TIMMY na unaangalia TAZ Online TV. Leo nimekuletea majibu ambayo huenda maswali yake ulikuwa unajiuliza sana kichwani. Kitu gani kinaendelea kati ya TAZ Genius pamoja na Dr. Manyaunyau? Leo nina interview na mkurugenzi wa TAZ Genius Investment. Nitaongea naye mawili matatu tufahamu juu ya nature ya hili bifu lao linaloendelea huko mtandaoni, kwani tumeona mengi sana yanatokea ikiwemo clip za TAZ Genius akiwa anamwattack Dr. Manyaunyau na Manyaunyau akiwa anamwattack TAZ Genius, lakini tunataka kufahamu nature na undani wa hili bifu lao ni nini hasa. Basi leo nitaongea na TAZ Genius, lakini next interview nitamtafuta Dr. Manyaunyau pia tuweze kuongea naye ili aweze kutupa majibu ya maswali haya ambayo tunajiuliza, ikiwa mimi pamoja na watazamaji huko out there ambao wanajiuliza sana what's going on. Sasa nitawapa majibu yao, nini ambacho kinaendelea kati ya watu hawa wawili. Kaa na mimi mpaka mwisho ili uweze kushuhudia mambo haya mazuri kabisa. Mimi naitwa Timmy TIMMY. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele hapo. Yeah, there. Bonyeza hiyo kengele hapo ili uweze kupata updates za kila siku za vipindi vyetu. Karibu sana. Wapenzi watazamaji wa TAZ Online TV, leo nipo moja kwa moja nafanya interview na mkurugenzi wa TAZ Genius Investment. Kumetokea vuguvugu katika mitandao ya kijamii juu ya ushindani kati yake yeye TAZ Genius pamoja na Dr. Manyaunyau. Sasa leo hapa nataka nifahamu nini chanzo cha ule ushindani wao na yale maneno na vitu vinavyoendelea kule mtandaoni ni kipi. Nipo hapa na mkurugenzi wa TAZ Genius Investment. Habari yako mkurugenzi?
Salama, mambo vipi?
Poa poa kabisa. Nimeona mtandaoni huko kuna vuguvugu kidogo linaendelea. Vipi, kuna nini kwani kinachoendelea kati yako wewe na Dr. Manyaunyau hasa?
Dr. Manyaunyau yule sio dokta, yule anapenda udokta. Kwa hiyo watu kama sisi waga tukiongea ukweli huwa unaonekana kama ni kashfa kwa mtu, alafu vile vile yule ni wivu tu wa kimaisha yanamsumbua, kwa sababu mimi Manyaunyau ninamjua toka anaonyesha mpira, tuna mpira watu wanalipia 100 100, kwa mimi anisumbui. Alafu mimi ndio akumbuke ninampandisha. Alikuwa kasaulika, au we mwandishi Manyaunyau si alikuwa kapotea? Toka niongelee mimi watu wanamtambua sasa. Toka kipindi kile anafanya mazingaombwe yake, anafikia vitu, aenda kufukua yeye na timu yake. Sisi tupo tunamwangalia na tunajua mambo mengi, na ndio maana Manyaunyau anaumiza kichwa na mimi, kwa sababu ninajua vitu vingi kwake. Tukiongea hapa dunia itasimama. Sema kwa sababu tayari kila mtu ana maisha yake, haina tabu. Ila mimi kinachonifanya nimlete noma ni kwa sababu yeye kwenye mitandao anaonekana sio mwongeaji, lakini mimi huwa ananichokonoa. Ningekuwa na simu hapo ungekuja. Nia yake ni mbusti aje mjini, na mimi nishajua. Ndio maana hii nitamuongelea mara mwisho. Siwezi kumuongelea mtu ambaye nishajua kwamba anatafuta njia ambazo tayari alikuwa kashapotea kwenye shimo.
Kuhusu swala la kupanda, kumeonekana kuna tofauti kubwa sana ya followers pamoja na likes kwa Manyaunyau. Ni kwamba unasema kwamba wewe ndio umesababisha kumpandisha kwake, si ndio?
Sio huyo Manyaunyau tu, yaani mtaalamu yeyote anavyonizungumzia mimi, hata ile pini ukiangalia kwenye akaunti yake kuna pini gani iliyopata K ghafla tu kama hajaniweka mimi pale kusema oh, naenda kwa mganga mbazi. Hivyo unaweza ukaenda kwa mtu kupiga picha afu unarudi unakuja kuambia watu nilienda kwake. Kwa nini usigonge? Alafu labda Manyaunyau ajui uganga wake. Mimi siamini katika uganga wake, naamini katika ujanja wake. Ujanja wake anaamini kwamba zamani watu walikuwa wanakaa wanajazana hapo. Mimi ni mtu ambaye ni professional. Sawa, mimi ni mganga ambaye nime upgrade uganga. Watu wangu mimi wanakaa ndani, wanapigwa feni, wanaangalia TV. Sawa, kwa hiyo hawezi akakuta watu ovyo nje, ni kitu mwiko. Na kama maduka ndio alikuwa anafanya watu wakae hapa, maduka nimehamishia mbele, akaangalie au anipeleleze vizuri mimi. Kwa hiyo ni mtu anaumia, anaumia roho kwa sababu yeye ni mbwembwe.
Mimi ni mtu wa vitendo, ni vitu viwili tofauti.
Sasa kwa mujibu wake yeye anasema kwamba kupitia ile video ambayo ameiposti TikTok, amesema kwamba amekuja kwa ajili ya kushindana na wewe, lakini kwamba wewe umemuogopa, umekimbia. Unasemaje juu ya hilo?
Sasa uone huyo mtu ni muongo kabisa, anakuambia mpaka nilimgongea katoka mke wangu. Mke wangu mimi mjamzito, yuko kwao Mabibo, leo kaja. Sasa uone huyo mtu ni muongo kabisa, anaidanganya dunia. Hivyo unaweza ukaja astaghfirullah. Kwa nini mnakuwa ongo? Ndio maana wanamuita tapeli. Kwa sababu gani? Ukishakuwa tapeli hata uongo unajiwiwisha ndani yako. Yule ni muongo. Na mimi nimekuja kukuta true clip hiyo ipo. Kumbe mtu alikuja hapa na akavaa kwa kujiami mielimenti mimiwani ile, unamtambuaje kama ni mtu? Mimi nilimwambia kwenye voice, njoo fanya unagonga. Kwanza mimi nina kamera. Alivyokuja kwenye clip nimerudi nimeangalia nikamuona bodaboda, kwa sababu kote anakokuja mimi zote hizo mimi ni nyumba zangu. Anakuja, anatilitili, anaangalia pale, akaenda hadi kwenye frame zangu akawa anapeleleza. Hivi hizi kakodi za kwake? Akaambiwa za kwake. Simu ninayo hapa. Ya, kwa hiyo ni mtu wa wivu, alafu labda ajue. Yeye asiamini kwamba nacheka sana. Mimi kama ningekuwa mtu wa kupanda ndege, hizo ndege mimi ningekuwa labda kama kuna VIP ningepewa.
Sawa sawa. TAZ Genius, Manyaunyau unamsemea kwamba ni mganga ambaye ni mjanja mjanja, si muongo, si mkweli bali ni muongo, si ndio? Nafikiri kwenye tuhuma hizo kutakuwa kidogo kuna ushahidi au kuna sababu inayopelekea kusema hivyo. Je, ungependa kuwaweka wazi watu kwamba ni kitu gani kinachofanya useme kwamba Manyaunyau ni mjanja mjanja na si mganga?
Yaani unajua uganga uko kwenye pande 8, lakini ukimuuliza Manyaunyau pande 8 au sheria au miko ya uganga ajui. Atakwambia miko ya uganga usifanye mapenzi na yule ambaye anakuwa ni kama mwanao sijui nini. Sio hivyo. Mganga kama mganga nilimuita live mimi. Njoo live saa 1, mimi nikaenda saa 1 mapema sana. Akaniogopa. Nikaingia kwenye live yake nipandishe, akakataa. Kulivopoa akanipandisha. Akapakia Mungu, kama unabisha, emu fungua kamera uone nitakachokifanya, watu watashangaa. Nikafungua kamera nikamuuliza, wewe pointi yako umesema nifungue kamera unione. Haya nimefungua, mbona ufanyi? Akaanza oh. Kwa hiyo Manyaunyau kama angekuwa ni mganga. Kwanza Manyaunyau hana uganga, ni ujanja, usanii. Atukatai, hayo ni maisha yake. Kwa sababu mganga mpaka unafikia unapewa dawa kwa mganga mwenzio na unamdhulumu, wewe ni mganga. Miko ya uganga. Kawaida uganga unasema waganga kama waganga inatakiwa tusaidiane dawa bure bila kutoa pesa. Unapokuwa umeweka ahadi ni ina maana umekula kiapo. Sawa, ahadi lazima uitimilize. Wewe unadhulumu. Anyway, haina shida kwa sababu mimi ni mfalme wa dawa, dawa kwangu sio shida. Sasa shida ni uongo. Kwa nini mtu unakuwa muongo muongo? Kwa nini Watanzania wasijue? Alafu Watanzania wanatakiwa wajiulize, mimi Manyaunyau ninamsumbua. Manyaunyau anasema kaanza uganga. Mimi ninakuja ninamsumbua, namkosesha la. Mganga unashindwa kunitumia hata kichomi.